Anapokuwa afya yake imeenda kidogo mtihani, dhaifu hal, atashindwa kushiriki katika mambo mengi ya kidini, lakini pia ya kijamii, bali hata kifamilia. Sasa afya ina umuhimu, bali inapewa kipaumbele sana na dini. Ndio ikafikia mahala kuzungumzwa kwamba katika neema kubwa ambazo kajaliwa huyu mja ni kuwa katika uzima, katika afya njema. Sasa masahaba Mtume sallama waliweza kulitekeleza hili au haya majukumu kwa sababu walikuwa na afya, lillahi alhamd. Sasa mahala pale wakaona kama wamemaliza majukumu yao yote, labda huyu akachukua, mimi nitapika, au mimi nitaosha vyombo, nitafanya hivi na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akasema, subhanallah, asema Mtume akawaambia, kuna jambo naye mimi nitalifanya. Jambo gani hilo? Kwamba nami nitakusanya kuni, saazima alhatab. Subhanallah, kada baadhi sahaba yabkun, baadhi ya masahaba wakataka kutoa machozi hadha rasul, waliona wamemaliza majukumu yale, lakini kulikuwa kuna jukumu ambalo kubwa lipaswa lipatikane. Yani kama ni chakula hakiwezi kupikika kama hakuna moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jukumu hilo kwamba mimi nitakwenda nitakusanya kuni. Hadha rasul sallallahu alaihi wasallam, ma bali wa baluka ya akhi karim, vipi itakuwa mimi na wewe? Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakujiweka ile katika cheo kwamba mimi ni mbora, mimi ni kadha, mimi ni kiongozi, bali alitangulia katika jukumu lililokuwa zito zaidi. Na hili ni funzo kwa viongozi, na ujumbe huu ufike kwamba wao wamepaswa wabebe majukumu mazito kuliko hao wanaoongoza, na ndio maana ya uongozi.